Vyake vitukufu hai. Kitabu cha kwanza ni kitabu alichomteremshia Nabii Musa katika mlima Sinai, na kitabu cha pili ni kitabu cha Taurati alichomteremshia Nabii Daud katika mlima Mizaituni. Kitabu cha tatu ni kitabu cha Injili alichomteremshia. Ni ndogo, tukawaomba kwamba leo waje mapema tuwape nafasi tuweze kuwasikiliza. Sasa sijui katika hiyo meza hapo, kwanza tuweze kuwakaribisha. Karibuni sana, mjisikie mko nyumbani. Naomba tu mchukue kipaza sauti muweze kuwasalimia waumini wa Kiislamu na waumini wa Kikristo ambao wako pembeni wanasikiliza, wawafahamu nyinyi ni kina nani na ni dini gani. Jina lako
Wasalimie salamu ya kiusomi.
wanajua wenyewe.
Nitaanza na ndugu zangu katika imani wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nione Wakristo walioko hapa kwa ishara ya mkono. Naona tumewakilishwa. Nitasalimia marafiki zetu nao kwa upande mwingine Waislamu kwa salamu za kimsikitini. Salamu alaikum.
Nafikiri kuna kujitambulisha wewe nani, dini gani?
Jina lako?
Samahani, nimesahau jina, ni Msafiri. Dini langu nashiriki Seventh Day.
Haya,
Ni mshirikina wa Seventh Day.
yeye ni msafiri, sio mshirikina, msafiri. Anashiriki au anashiriki kanisa la SDA.
Haya, haya.
Na wewe unaitwa nani?
Sawa, mimi naitwa Yeremia. Sasa nawasalimu kwanza kwa jina la Yesu Kristo nyote, hakuna cha Muislamu wala cha Mkristo.
Haya.
Amani ya Bwana iwe pamoja nanyi.
Oh, naye pia.
Haya, nafikiri kama vile mwalimu alivyoandaa mada, mwenyekiti watajadiliana, alafu watatupatia dakika kama vile walivyoelewana, kisha tutaendelea kutoka hapo.
Haya. Naam. Haya. Asante. Sasa mimi nilikuwa nimesema tunataka katika nyinyi wawili nani ambaye tunampa dakika 10 alafu ingie kwenye maswali moja kwa moja. Tunawapa nafasi nyinyi leo, si mkasema tumewaonea, hatujawapa nafasi. Tunataka tuwasikilize. Mada mmechagua jana, Yesu ni Mungu ama si Mungu, si ndio maana ya jana mmechagua hiyo, ama imebadilika? Hiyo hiyo eh?
Hiyo hiyo.
Haya, tunaomba mtufahamishe huyu Yesu ni Mungu ama Yesu si Mungu?
Na kama ni Mungu ni Mungu vipi?
Mtufundishe. Dakika 10 tunawapa. Mwenyekiti, naomba uangalie saa. Tunawapa dakika 10. Nani ni mwongeaji hapa?
Mwalimu, dakika 10 itakuwa ni kidogo, ongeza 5 msije mada.
Haya, dakika 15. Hatuna sisi, hatuna dakika 15. Waislamu sio na wasiwasi. Mhadhara ni wetu, wageni wamekuja, tuwape nafasi. Hawa dakika, hata tukopa dakika 20. Kibano dakika 5 tu, mada imeisha. Tuacha tuwasikilize dakika 15. Naomba mwenyekiti uweke time. Ikifika dakika 15 kama hajaeleweka anakaa chini, tunamuuliza sisi maswali.
Haya, naomba shehe unisomee hapo, manake dakika chache hapo.
Na kwa wale hawajabahatika kuwa Waislamu ambao hawajatambua ya kwamba Yesu si Mungu, nasema amani ya Mwenyezi Mungu ambaye si Yesu iweze kuwa nanyi. Kwanza kabisa nilitarajia kwamba ndugu yetu anakuja kutuelimisha jambo ambalo sikuweza kujua, lakini nimemshangaa katika muda uliopewa dakika 15 aya zote ulizozitoa nimezinukuu, ili usije ukasema baadaye nimekusingizia uongo. Na hizi aya nafikiri zote zinakuelimisha kwamba Yesu si Mungu. Naanzia aya yake ya kwanza 5:42 Yohana.
5:42 Yohana.
Sio mambo tu ya kila Jumapili Yesu anabadilika. Unajua ya kwamba Yesu ni Mungu Jumapili ya kwanza. Ukija Jumapili ya pili,
Unajua Mungu alipenda ulimwengu akamtuma mtoto wake wa pekee.
Sasa huyu mtoto alikuwa juzi Mungu, leo ni mtoto wa Mungu. Ijaisha unampeleka Tsavo National Park.
Unajua.
Huyu Yesu ni simba wa kabila la Yuda,
Ukimtoa National Park kule unamrudisha nyumbani kama kondoo
na hakuna mwingine kama mwanakondoo.
wa Mungu. Sasa nyinyi mnashika lipi? Ni Mungu, ni mwana wa Mungu, ni simba au ni kondoo au ni mkate au ni maji au ni bangi au ni pombe? Unajua kisema hivyo mwingine anasema vipi?
Unajua bwana yako akiwa ni mlevi, kunywa Yesu.
Somaji, twende. Hiyo sio mada.
Ametoa ngapi vile?
5:42 Yohana. Changamsha mkono na dakika tu chache za kihesabu.
5:42 nasema
Alafu hii muangalishe kidogo kule ndio inapiga kelele. Hii hapa. Kidogo tu sawa.
walakin nimewajua ninyi. 5:42. Walakini nimewajua ninyi.
5:42 Yohana.
Ndio hiyo.
Haya, soma.
Walakini nimewajua ninyi ya kuwa hamna upendo wa Mungu ndani yenu.
Unaona, Yesu anawaambia wale hamna upendo wa Mungu ndani yenu, na mwalimu katoa ile andiko. Endelea.
Mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu.
Mimi nimekuja kwa jina la nani?
Mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu.
Kwa hivyo yeye sio baba yake. Au vipi msomaji?
Yes, baba yangu.
Amekuja kwa jina la baba yake, si ndio?
Ni baba yake yupi? Na yeye ndio baba.
Taratibu. Kwa hivyo tu kwa andiko hili, yeye sio baba yake. Kuna baba yake alafu amekuja kwa jina lake, si ndio hivyo? Hiyo pia mnataka tuelimishe kwamba Yesu sio huyo mwenye mnadhania. Mwenyewe anasema nimekuja kwa jina lake, sijakuja kwa jina langu. Angekuwa Mungu alikuwa amejisahau hapo. Endelea.
Nimekuja kwa jina la Baba yangu, wala ninyi hamnipokei. Mwingine akija kwa jina lake mwenyewe,
Unaona mwingine akija kwa jina lake mwenyewe.
tampokea huyo. Wawezaje kuamini ninyi kwa ninyi mnapokeana utukufu ninyi kwa ninyi, na utukufu ule utokao kwa Mungu
Ule utukufu unaotoka kwa Mungu
aliye wa pekee?
aliye wa pekee. Yaani maneno ya Yesu, andiko ya pasta inatuambia Yesu anasema utukufu wa yule Mungu aliye wa pekee, sio Mungu mwenzake, wala sio ule utukufu wangu mimi Mungu niliye wa pekee. Amejisahau pasta kwamba alikuwa Mungu mpaka ukuje kumkumbushia hapa Masjid Hussein nje, umwanze kumwambia wewe ndio Mungu mwenyewe. Hapo mwenyewe andiko umeleta mwenyewe.
Utukufu ule wa Mungu aliye wa pekee hamuutafuti.
Unaona sasa kazi pasta.
Utafuteni utukufu wa Mungu aliye wa pekee.
Utafuteni wa utukufu hapa jioni leo magharibi, sema la ilaha illa Allah, kuja utafuta utukufu wa huyo Mungu wa pekee. Huyu mwingine alikuwa anatuletea wabandia, mwenyewe amekataa, anakuambia mnatafuta utukufu wa wanadamu kama Yesu, mumekataa, mnaamua mumpatie utukufu wa Mungu, mumpatie Yesu. Haiendagi hivyo pasta au ndugu yangu. Mwanzo 1:1.
Mwanzo
1:1. Mimi nimesema napita tu pale alipita, kwani kuna andiko mpya ambayo inasema Yesu ni Mungu? Hakutoa andiko linasema Yesu ni Mungu, na sisi tushasema si Mungu, na hata mpango yeye kuwa Mungu hakuna.
hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Hapo mwanzo Yesu aliziumba mbingu na nchi. Hivyo ndio amesema Mungu.
Mungu si Yesu.
Sasa aliyekuambia huyo ni Yesu ni nani? Akaruka Yohana 1:1.
Hapo mwanzo kulikuwako neno,
Hapo mwanzo kulikuwepo neno.
naye neno alikuwa kwa Mungu, alikuwa kwa Mungu, na kuna Mungu,
Neno alikuwa kwa nani? Kwa hivyo kuna neno na kuna nani? Tuleteni andiko Yesu Mungu.
naye neno alikuwa Mungu.
Sasa neno tena ndo alikuwa Mungu. Nipatie andiko basi Yesu ni neno. Ili huyu neno, ikiwa Yesu ni neno na Mungu ni neno, tuanze kuitafutia pale, sio kumsingizia tu. Endelea na andiko msomaji.
Wataelewa tu.
Hapo mwanzo kulikuwepo na seremala, na huyo seremala alikuwepo na kisturi, nacho kisturi ndio seremala, ndio unatuletea hapo.
Hapo mwanzo kulikuwa kuna kiti, nacho kiti kilikuwa kwa fundi, nacho kiti kilikuwa fundi.
Ndio hayo maneno sasa. Msomaji akatoa Yohana 10:14.
Yohana
Nataka nimwelimishe, dakika zangu zinaenda kuisha. Changamsha mkono kwa hivyo.
10.
14. Mimi naenda tu kwa maandiko yake. Kama kuna andiko litasema Yesu